Kawaida watu hupenda wanakaa kwa muda halafu wanaenda. Kwa hivyo hata mimi sitatumia muda mrefu, nitakuwa hapa kwa muda mfupi tu, lakini kabla niombe, hebu nijitangulize mara nyingine. Mimi naitwa Wamugunda Cyrus, that is my name. Na pia mimi si mgeni hapa, nimekuwa hapa mara nyingi sana, siwezi nikahesabu, kwa sababu mara yangu ya kwanza kuingia hapa mlikuwa mna worship katika kanisa ya Mbao kitambo sana, na nimekuwa nikitembea hapa kwa sababu hapa niko na marafiki, hata familia niko nayo hapa. Niseme nimeokoka, Yesu Kristo ameniokoa kwa neema yake, na ninamtumikia pale Thome. Nataka kusema kwamba Thome tuko salama, na ninaona pia nyinyi mnaendelea. Hata wakati tulipokuwa tunafanya induction, kutoka wakati huo nikirudi naona mambo inaendelea vizuri. So mchungaji, congratulations. Parish inaendelea vizuri, ninaweza kusema hivyo. Simpigie mchungaji makofi. Na session yetu. Wote ninawashukuru sana, hata kwaya umeimba vizuri sana, na tunaomba Mungu awaendeleze. Bwana Kiarie, congratulations kwa sababu ya kufika wakati wa kuretire. Na nilisikia treasurer akisema huja retire, umekuwa retired, na ni ana change I na Y. I thought that is what you are doing, sababu uliongea mambo ya tires, so ni kumretire hiyo ya tairi, magurudumu ya gari. Na tunakwambia congratulations once again ma'am, congratulations kwa sababu ya kushikilia elder. I'm impressed that dad is here. Dad, ulifanya kazi nzuri. Unajua haya mambo hayatendeki kibahati, ni kazi. And we also want to congratulate you and the other brothers. Lakini kwa sababu ya muda tuombe ili tusikie neno. Nena nasi Mungu wetu, na hata muda mfupi huu tunapoketi tukasikia neno lako, tunaomba utuongoze katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. The sermon title that I have today is The Next Assignment. The Next Assignment. Bwana asifiwe. Ninataka kusema kwamba leo tumekutana ili tuangalie mtumishi wa Mungu ambaye amefanya kazi miaka 18 akipewa retire ama akipewa sasa apumzike. Lakini tunajua kwamba hata tunapofanya hivyo amefanya kazi nyingi sana. Ametembelea watu hospitalini, amekuwa na district, nimeona district karibu 6, amekuwa vikundi tofauti, chama ya sacco na housing. Nimeangalia na nikaona hata kuna wengine wanaambiwa haja retire kwenu. And we are here to celebrate therefore yale mambo yote ambayo amefanya. Lakini in the scripture, retirement does not mean the end of your relationship with God. Retirement in the kingdom of God, we only say, I have done this, what is next? Are you together? I have done this, what is next? Kwa sababu Mungu anaendelea kututumikia na kututumia vilivyo. And tunajua kwamba retire is a biblical concept. Mchungaji alipokuwa pale ametusomea kitabu cha Numbers chapter 8 verses 24 and 25, na akatuambia kwamba Musa aliambiwa vile wale wanahudumu katika hekalu watakavyo retire. Na hii wiki ili niseme kwamba uhusiano wetu na Mungu hauishi, every week I try to get the verse for the week, the one that has really touched me. Na ninaomba hawa watu wenye vivi vifaa watuwekee Genesis chapter number 24 verse 1. If it is possible. If it is not possible, I'll read it. Is it possible? It is, yeah? Okay. Ni vile kwetu wanakuwaga pale, sasa wenu ninafikiria they are either here, right? So unajua mtu anafanya this one. Now, niliposoma hii verse, and I want you to read this verse, all of us together. Let's read together. Abraham was now very old, and the Lord has blessed him in.
How was he blessed? And how was Abraham? Nikajiuliza swali. What does it mean kwamba Abrahamu alikuwa amebarikiwa kwa njia zote? Because kuna mambo mengi katika maisha haya Bwana Kiarie hujatimiliza. But what was important for me was tunaona kwamba Abrahamu alikuwa amezeeka sana. He was an old man. But immediately kutoka verse 5 tunaona Abraham akitumana kijana wake aende akatafutiwe mke. So in every way, and the son was not yet married. Na hana hata wajukuu. Si alikuwa amefukuza yule mwingine? In every way. This really moved me. Ukienda chapter 25, you read verse 1 of chapter 25. Inasema now Abraham alienda wakati wa kukufa. His death is recorded in chapter 25. But do you know that Abraham in chapter 25 alioa? After Sarah died, do you know he married? Na alikuwa na mke. What was the name of Abraham? Abraham's third wife. Huh? Unajua Abraham alikuwa na wake wangapi? Watatu. The wife was called Ketura. Na wakapata vijana. Ukisoma next verse, they about 4 or 5 sons. She bore him Zimran, Jokshan, Midian, Ishbak, and Shua. Did you know that? Unajua watu wasomaji Biblia yote. Lakini kumbuka 24 anaambiwa he was old and he was blessed in every way. Na bado walioa. Mnaona hiyo connection? Ama ni mimi ninaiona? Na bado walifanya nini? In other words, this is what I want to say. Hata akiwa old na akiwa amebarikiwa, kazi bado ilikuwa. Hallelujah. Hata akiwa old na kazi na alikuwa amebarikiwa na it is recorded he was blessed in every way, lakini alienda kutafutia kijana yake Isaac, akatumana ili Isaac akaoa Rebecca. Si ni kweli? Hata baada hapo baada alienda kununua mashamba. Hata hapo alienda akaoa Ketura na akapata watoto. In fact hata amepata hata wajukuu wengine akina Dedan and all that. They are there. And this is the point from the beginning. Kwamba you are retired. Our dad is 91 years old. Our mom is 82 years old. Some of us tuko na miaka mingi, wengine wetu tunasemaga wachana na miaka yangu, unaiuliza nini? Si ndio? But all of us, there is another assignment ahead of us. Semeni amen. There is another assignment ahead of. So it is never over. It is never over. You can't give up. You can't say sasa mimi nimetumika kwa guild, hata hiyo guild sitaenda tena. Unajua kuna ka ugonjwa watu wanakuwaga nayo mchungaji, na ninajua sio hapa. Nyinyi hao watu wanaonekana wameokoka kabisa. Naweza nikatoa ushuhuda manyuso zenu, sijui kama hicho ni Kiswahili sanifu, inaonekana kama mumeokoka kabisa. Unaona mtu ametoka kiti ya PCMF, hata akimaliza miaka yake 3 hata kanisa anaenda. Na unajua tunaenda uchaguzi. Hiyo roho naikemea katika jina la Yesu. Simuseme amen. Ukikosa kusema amen uko nayo. Haya, hiyo roho naikemea katika jina la Yesu. Nimeona wale wako nayo. So the next assignment. Paulo, the second reading today, in the book of 2 Timothy chapter 4, verse 6 to 8, anaambia Timothy, I'm being poured out as a drink offering. The time of my departure has come. And this is what he says. He says three things. I have fought. Eh? Talk to me, Christians. I have fought. Number 2, I have finished. And number 3, I have kept. Paulo anasema hivyo na anasema kwamba mbele yake kuna kile amewekewa.
So sitaki kusema hata kama there is a next assignment ati kile umefanya sio kitu. You have done well, elder. Hata wewe mahali uko, you have done well. For you to come this far, it is a fight you have fought. For you to come here, it is faith you have kept. It is a race you have won. Na unajua wote wale ambao wanaanza mbio, sio wote wanamaliza. Si ndio? Si unajua hii ni area ya my university. University kama Kenyatta University iko karibu. Si unajua sio watoto wote wanaenda university wanamaliza. Lakini but I believe all of you mumeenda university, si ndio? Hata kama ni graduation, si mumeenda university. Next time usiwahi ambie mtu hujaienda university. Tuko pamoja? Hata wewe umeenda university? Kwanza waambie mtu umeenda more than one university. Yule unataka kutisha sana. Mimi nimeenda more than one university. But the point is, to finish the race, it is not everybody. To get the crown is not everybody. And my brother, we want to congratulate you. Our dad, you have done well. Lakini kwa sababu tunaongea kuhusu the next assignment, nataka niongee kuhusu Caleb very briefly. I will take a very short time. Caleb, the scripture that we read, the second scripture, ni wakati Israeli walikuwa wanagawanya the promised land. Na Joshua akagawia watu kulingana na vile walikuwa wameambiwa na Mungu. Hata wengine wale wa Yusufu, wengine wakakaa upande mmoja wa Yordani, the other half tribe ya Manase upande huu mwingine. Akagawa, akagawa, akagawa. Na ikawa sasa ni kama shamba ziko karibu kuisha, na naye Caleb akaenda kwake. The section we read, akamwambia remember, remember, wakati tulikuwa tumekuja hapa kuangalia hii nchi, nilikuambia kwamba tuliona milima na tukasema hapa kwamba mambo tutarudi hapa. Wengine walikosa imani, sisi tulipata imani. Na leo unapogawa bado mimi ninataka kufanya kazi. Hallelujah. And he was telling him that remember the journey we have come. Remember the race we have had. Tumetembea safari ndefu. Na hata sasa I have not given up. I am ready for a new and a powerful or a difficult assignment ahead of me. Na akamwambia very powerful words. Give me the hill country ambayo ulinipromise ama tulipromisiana when we were young. And you know this man was 85 years old. Bwana Stephen bado uko bado. Ni dadi tu hapa amepitisha hiyo miaka kulingana na hii video umetuambia. And all of us are bado tuko pale. And so today, because nimesema we need to take care of time, is that we must always be ready, even in retirement, even in elections, even in the position we are in, to be used by God regardless ya sisi tuko namna gani. We must be ready. Bwana Kiarie, you must continue being ready. Hata wewe mahali uliko, lazima uwe tayari kutumika because there is another assignment that God wants to give you. He has not given up on you. Pengine wewe umeona umelea watoto, umefika mwisho. No, there is another assignment. Ambia mwenzako, there is another assignment. Hallelujah. He has not given up on you. Pengine wewe ni those retired elders hata wanashindwa kukuja kanisani. There is another assignment that the Lord is calling us to do. Some of the assignment may be different. Kwa sababu wewe utakuwa na district, lakini inamaanisha now you are bigger than the elder of a district. Wewe ni elder mkubwa wa wale wako na district. In fact, kama ilikuwa ni promotion, kama ulikuwa ni chief, sasa tungekufanya DCC. Na hii si serikali mpya. Hallelujah. In a parish I was in, all the retired elders, I used to call them consultants. Because there were many, I had many and I needed to manage them. Unajua hii mambo ya psychology na kumanage watu inataka ujasiri, si ndio? So I used to call them in a meeting and I used to call them the consultancy. And yule alikuwa ameretire kitambo sana, nilikuwa namwambia consultant 1, consultant 2, and they used to feel very good. But they would give me advice. Hiyo parish nilipasua mpaka sasa kuna ushuhuda huko nilipasua because I sat with people like you. So there is another assignment for you. You are now a consultant. You are a mentor. You are a teacher. The one who are going to be ordained after you, we shall assign them to you. Let them learn from you.
There is another assignment. And the question is, you are not done. There is the next assignment. What is the next assignment for you? And I want all of us to jiulize, hiyo assignment nyingine ni gani? It is very easy katika hii dunia to complain. Na watu wanapenda kucomplain sana. Si ndio? Si hata hii nchi yetu tunajua kucomplain sana. Eh? Eh? Ama sio nyinyi si wa Kenya? Hii Kenya, ngoja nikwambie, hata ukikata mkono upatie watu uambie chukueni mkono, watakwambia umekata mkono ya left, kwa nini ungekata ya right? Complain lazima tuache. Hata watu wakikufanya nini? But today I want to teach us and I want to learn, all of us to learn that there is something that God is calling you to do. There is something that you must do. Ask yourself, what is the assignment? Sometimes God gives us assignment in the church. What is your assignment in the church? What is your next assignment in church? Atunasema wewe ni mzee. Caleb was 85 years old. Anasema nipe mlima wangu. What is your next mountain in this church? What is it? What is the gap that you can see in the church? And only you can feel that. May God give us courage like the one that I'm going to talk about briefly. Katika nyumba zetu, in our families, there is another assignment. And how did Caleb get to go to the next assignment? Three things. Number one, Caleb had commitment to the Lord. If you are going to go to the next assignment, you must be committed. In fact, Joshua chapter 14 verse 8 says, I wholly followed the Lord my God. Don't must stop following. Be committed. If you're going to achieve the next assignment, commitment must be there. Ile shida tuko nayo ni watu half cooked. Watu ambao wanataka uwafurahishe ili waendelee kufanya kile Mungu amewaitia. Let me tell you, the other day I was talking about Luke chapter 14 verse 9, where Jesus told the people that if you don't sing, the stones will sing. So be committed no matter what. Caleb had a lot of excuses, but he refused to give any excuse. My brother, you must be committed. When you are entirely committed, and when you are committed every day, and when you're committed in all ways, the Lord will use you for the next assignment. And let me tell you, if you don't get committed, the Lord will get someone else to do your work. May that day never rise. May the sun never rise on that day when my assignment will be given to someone else. Semeni amen. Muthenya ũcio ndũkanare rĩrĩa wĩra wakwa ũkaheo mũndũ ũngĩ because I'm not committed. Hallelujah. The next thing that made Caleb go that is that Caleb had confidence in God. You are able to go to the next assignment by having confidence in God. You know, Caleb alikuwa hana nguvu kama ya zamani. Hata kama anasema, ni pale mtu anasemaga by faith you declare things that are not as if they are. Unajua ndiyo faith inamaanisha. Unasema zile vitu haziko ni kama ziko. Unasema I can go to that mountain, but pray, let me ask you people. Do you think an 85-year-old can run and jump like a 40-year-old, a 20-year-old? But he knew his God. Hallelujah. Alikuwa anajua Mungu wake. And he had confidence in him. Anasema mimi tu nikianza, God will put power in my legs. God will put power in my hands. And I'll be able to get my mountain. Let me tell you the assignment that God is giving you, Bwana Kiarie, as you go out there, have confidence in God. He is the one who will enable you. Hallelujah. He is the one who will do what? He will enable you. He will help you because he has helped you and he will continue helping you. Niĩ kũndongoria Mwathani na niĩ na mũno arĩa othe nĩ Jesũ.
Guoko guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwa. That is a song, a testimony of someone who is confident in God. Atĩ guoko gwaku kũnyitĩte. Ĩ ona harĩ andũ ugaga amwe nĩ magwĩka atĩa? Ĩ, nĩ tondũ mararigwo atĩrĩrĩ, kamũthee gaka rĩ, na nĩguo gakũrire rĩ, nĩ kĩ kĩũru katarĩ mwathani? I know my God. Hallelujah. Amwe marĩonaga makarigwo atĩ kamũndũ gaka rĩ, na kũrĩa kaumire mũciĩ wao akohana rĩ, karĩ kĩ? Ũkamwĩra katarĩ kũmenyana na Ngai. Hallelujah. Ĩ bwana ũyũ na nĩguo atuĩkire elder na nĩguo akũrire rĩ, nĩkĩ gĩatũma gathuti kau karaingĩra biũ tarĩ mwanake? Hallelujah. Ama mũkuona kasuti nĩ muonire wengĩ magĩka ground breaking, no wekĩrĩte ũrĩa ũngĩ nĩ thuti kana nĩ bwana Kiarie? No wekĩrĩte ũrĩa ũngĩ nĩ thuti ekĩrĩte bwana Kiarie. Bwana asifiwe. Confidence in God. Ambia mwenzako confidence in God. Amwambie kama you have confidence in God. Mwambie confidence in God. Nikio arauga atiriri, I am yet as strong as I was the day Moses said to me, I will give you this mountain. Akamera, ndũma kuo. Akerwo kwĩna imũndũ nene. There are big people there. Akauga, I'll drive them out. An 85-year-old, please. Unless there's something you know that is beyond your strength, you cannot make it. But when you have confidence in it, you can do all things through Christ who gives you strength. You can do all things with Christ who gives you. Ũndũ wa mũico tondũ ndigũkĩenda gũgĩtinda haha is that Caleb, for him to be able to go to the next assignment, he had courage. Ambia mwenzako, courage. Courage, brother, do not stumble. Though thy path be dark as night, there's a star to guide the humble. Trust in God and do the right. My brother, for you to go to the next assignment, my sister, for you to go to the next assignment, you must be courageous. Ona andũ arĩa iguoya matikaingĩra matu-inĩ. Did you know that? Those cowards, God does not business with cowards. People who are waiting to see what will happen. Wanasema, wacha tuone vile kutakuwa. Come on. Wewe unasema, I'll make it happen. I'll be there. I'll be number one. My brother, be courageous. It is not over. The Lord is still with you. You know, Joshua, Caleb arauga atĩrĩrĩ, give me this mountain. He is a courageous old man. Give me this mountain. My brother, there is another assignment. Tell God, give me this mountain. My sister, where we how? Even the retired elder like you, ma'am. Eh? Mwambie Mungu, I still have a mountain. No korwo ti wa gũthiĩ mission, no korwo nĩ wa kũhoya. Bwana asifiwe. You know, like to pray, do you know it is a fight? Do you know for you to get 2 days to pray? It is a fight. No rĩu mamu no ũhote kũhoya thikũ igĩrĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũragwĩtia mũtu. Nĩ mathire. Kana tiguo? Toko kĩrĩ mahoya. Kana tiguo ĩ? Kũrĩ andũ angĩ no ũkorwo no ũremwo nĩ gũka kanitha, toko kĩrĩma gĩaku nĩ gĩa gũsupport kanitha ta ũyũ. Atĩ tũtirenda gwĩka harambĩ gũkũ, na we no ũhote kũgũra itĩ iria ciĩ kũrĩa rũgongo, ũiyũrie haha, na gũtirĩ ũndũ waku ũngĩrũgama. Ũtinde ũgĩtũinithia rwĩmbo, na we wĩ mũrathime ũguo. Have courage, ũrehe itĩ gũkũ tũiyũrie mũtungatĩri atige gũtinda agĩkithia harambĩ gũkũ. Hallelujah. Tũgĩcambagio atĩ twĩna MP, twĩna pipi. Hallelujah. Kana mũtirĩ mũraigua? Aka mũtirĩ mũraigua mũrĩ ega inyuĩ mũrĩ a Jesu. Tũkwenda andũ ta inyuĩ mũtaramenya kwĩna pay bill. The point is this, my brother and all of us, God is interested with courageous, confident people to give them the next. Hallelujah. To give them the next. To give them the next. So as we honor you, my dad, my brother, as we honor you today, The Lord will help you. The Lord will keep you. The Lord will give you power and grace so that you can carry out the next assignment in the right way. And all of us, the Lord will hold us and help us so that he can carry out the next assignment in the right way. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.